Young Africans siku ya jana wameweza kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Simba Sports Club kwenye mchezo wa sita wa michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo ulikuwa mgumu kweli kweli, lakini ulikuwa ni mchezo mzuri. Kama ulibahatika kuutazama, unaweza ukawa unaamini hiki ambacho nakizungumza hivi sasa. Sasa baada ya mchezo kumalizika, tuliweza kufanya mahojiano na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe. Aliweza kuzungumzia mchezo huo, pia aliweza kuulizwa swali kuhusu hatma ya kocha Nabi katika kikosi cha Young Africans, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kuhusiana na kocha huyo kuweza kufukuzwa katika klabu ya Young Africans. Ana majibu juu ya swali hilo ambalo aliweza kuulizwa na waandishi wa habari. Pia kuna maswali mengine tofauti tofauti ambayo aliweza kuulizwa kutokana na sare ambayo ameipata Young Africans dhidi ya Simba katika mchezo wa sita wa michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Sikiliza alichokijibu Ali Kamwe kutokana na maswali ambayo aliyoulizwa na waandishi wa habari. Pia endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.
Ya mtendaji mkuu C.E.O, na kama kuna maamuzi ya kocha nafikiri inatakiwa itoke kauli ya mtendaji mkuu, rais na kamati yake ya utendaji. Mimi afisa habari ni mdogo mno kusemea hatima ya mtu kwenye club. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo, kama lipo watalisemea ambao wanahusika. Micho ni shabiki wa Young Africans, amekuja kama shabiki wengine waliokuja na naamini ameenjoy kwenye burudani ambayo ameiona leo, na tunamkaribisha pia wakati mwingine akiiona dabi aje kuifuatilia. Unajua Dar es Salaam Derby ni mchezo mkubwa sana huu, Kariakoo Derby. Mchezo mkubwa ambao unavutia watu wengi, sio Micho tu, pale wamekuja wageni wengi kutoka nje. Kwa hiyo ni nafikiri ni ukubwa wa mchezo ambao umemattract Micho kuja.
Hali Simba mmewashindwa wapi leo?
Hapana, hatujawashindwa. Simba walikuja vizuri, walijiandaa vizuri na naamini tactically walitumia vizuri advantage ya sisi kuwa na pressure kubwa baada ya Champions League. Unaona walianza kwa intensity kubwa sana, walicheza vizuri sana first half kabla hatujasawazisha goli letu. Kwa hiyo sisi tunatoa credit kwao kwa namna ambavyo walijiandaa na ushindani mzuri ambao walitugea kwenye pitch. Sisi leo tumefanikiwa kupata alama moja kwa sababu tuna wachezaji wakubwa ambao mentally yao iko very strong. Kwa pressure ambao tulikuwa nayo, alafu unakuja kwenye dabi kipindi cha kwanza mapema unatanguliwa kufunga, haji kuwa na wachezaji wakubwa ambao wanaweza kukaa imara na wakarudi mchezoni. Kwa hiyo Simba walicheza vizuri na Young Africans tulirespond vizuri baada ya kufunga.
Kwa matokeo haya unaweza kusema Nabi wanafanana ama yuko sawa na Mgunda?
Tupe swali lingine shehe.
Nabi na Mgunda wanafanana kwa matokeo haya?
Ile jinsi limeandikwaje?
Wote ni makocha wazuri na wamecheza dabi vizuri, mashabiki wameenjoy mechi ya leo.
Kaja na jinsi.
Ile jeans sisi tuliambiwa ukitaka kuwazuia tafuta jeans. Tukaja nalo pale.